Kusoma kile kitabu cha Joshua mlango wa kwanza mstari wa 8, Mungu anamwambia Joshua, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapo, anasema ndipo utakapofanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Haleluya. Yatafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utapopata kufanikiwa. Mungu atusaidie sana. Lazima maisha yako yajengwe kwenye neno. Uwe mwanafunzi, uwe kaka, uwe dada, uwe baba, uwe mzee, uwe kijana, neno la Mungu liwe sehemu ya maisha yako. Wengine wamekuwa wako mbali na neno la Mungu, hawana time na neno la Mungu, hawana muda na neno la Mungu, halina nafasi kwenye mioyo yao. Ukijaribu kumcheki na kumwangalia ndani yake, utamkuta alisoma Biblia labda mwezi uliopita au wiki iliyopita. Hana muda na Mungu. Utawezaje kubadilika? Bwana Yesu atusaidie sana. Utawezaje kubadilika? Utawezaje kufaulu? Angalia kwenye mazingira ya kawaida, mimi nimekuwepo shuleni, wanafunzi wale ambao hawaandiki notes, hawasomi, hawana time na kusoma, utafauluje? Huwezi kufaulu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haiwezekani. Kadhalika neno la Mungu, nataka kuona maisha yako yanabadilika. Ufike mahali ambapo hausukumwi na mtu. Ifike mahali ambapo mambo ya Mungu ukija kanisani unatamani kubakia hapa, unatamani kuendelea kukaa, unatamani kuendelea kudumu mbele za Bwana, maana unaona uko nyumbani mababa yako, unasikia vitu vinachemka ndani yako. Huwezi kufikia hapo tu kwa sababu moyo wako hujalipa neno la Mungu nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hujalipa neno la Mungu. Kwanza unalisikia tu linapohubiriwa, lakini haulisomi, haulitafakari usiku na mchana. Unalala tu. Ukitafakari unatafakari simu yako, ukitafakari unatafakari message ambazo umetumiwa. Ukilala usiku unapita tu kwenye magrupu, ni WhatsApp, ni Facebook, neno la Mungu halina nafasi. Huna muda wa kutafakari hata neno moja. Mungu atasema na wewe kwa njia gani?